Tuangazie taarifa nyingineyo ambapo madaktari wa hospitali ya Garbatula katika kaunti ya Isiolo wameendesha shughuli ya upasuaji na huduma za radiolojia kwa mara ya kwanza baada ya kufungwa kwa hospitali hiyo miongo mitatu iliyopita. Hii ni kufuatia kutatuliwa kwa changamoto zilizopeleka kituo hicho kufungwa na serikali ya kaunti. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na kina cha taarifa hii.
Ni afueni kwa wakazi wa Garbatula, kaunti ndogo ya Isiolo, baada ya huduma za afya zilizolemazwa awali na kuathiri wagonjwa wengi kupokea huduma za upasuaji na matibabu ya radiolojia kuhangaika kurejeshwa katika hospitali ya Garbatula Level 4.
Tumefurahia sana na tunapata kama tumepata huduma zote karibuni hapa itakuwa ni mzuri, juu kuna wale ambaye hawajiwezi, ambaye wakipata accident ama mama anataka kujifungua, sasa ametufanyia very near to our town.
Urejesho huo wa huduma hizo ulipokelewa na upasuaji wa mara ya kwanza kwa mwanamke aliyejifungua salama mtoto wake wa nne. Kulingana na afisa mkuu wa serikali ya kaunti ya Isiolo, Abdirahim Mohamed, alisema ukosefu wa wafanyikazi wa kutosha na vifaa vya kusaidia katika kupeana huduma hizo ndizo zilipelekea kusitishwa kwa huduma hizo kwa muda, lakini hali hiyo imeshughulikiwa.
We never used to have the services of radiology here ambayo inaweza identify hii mtu hata aliumia sehemu gani ya mwili. Saizi our radiology department is working, so hakutakuwa na sababu ya sisi kuweka gari kwa barabara kupeleka mtu kutoka hapa mpaka Isiolo.
Daktari Shukri Abdullahi ambaye alisimamia upasuaji wa jana aliwahakikishia wenyeji kuwa hospitali hiyo sasa ina uwezo wa kutoa huduma za upasuaji pamoja na huduma za kupanga uzazi.
Kulikuwa na mashida kidogo na machine, oxygen plant kidogo, lakini kwa saa hii ziko sawa. So tunaomba wamama wakuje, kama wanafanyiwa operation ya kizazi wafanyiwe, kama ni ile ya kufunga kizazi pia wanafanyiwa.
Usimamizi wa bodi ya hospitali hiyo ilipongezwa kurejeshwa kwa huduma hizo muhimu katika hospitali hiyo, kwani zitasaidia wakazi waliohangaika kwa muda mrefu. Noel Nabiswa, KTN News, Nairobi.
Kundi moja lililomegewa mashamba eneo la Mau Mashariki limeomba